Sitarajii kuona wabunge zaidi ya umri wa miaka 60 ndani ya bunge zetu uchaguzi ujao. Sitarajii kuona mbunge wa miaka 60 ndani ya bunge zetu uchaguzi ujao. Kwa hivyo sitarajii kuona bunge la taifa limejaa wazee wanaolala mle ndani. Mtazamo wangu na ndoto yangu ni kwamba wewe unaita kijana ambaye umesoma vizuri, kuna vijana ambao umetoka university, vijana ambao mmesoma vyema, tafadhali njooni. Kwa wale wote tulikuwa barabarani, njooni sasa twende kutafuta uongozi. Uko katika ward gani? Tunaanza katika ward zetu, from down grassroots. Uko ni wapi? Wewe uko wapi? Katika maeneo gani? Uko eneo gani la wakilishi wa maeneo bunge ya county? Where are you? Uko katika eneo bunge gani? Je, tumeanza kutembea? Tunachelewa young people. Young people, we are getting late. Tunachelewa. Tuamke, twendeni, tutembee uwanja huu, tutembee katika ward zetu. Let us walk, go around as we register, let us identify leaders. Kwa muda huu mfupi tulionao, tafadhali tutembee. Mabwenyenye matajiri wasije na pesa kutuangushia ili mambo yabadilike. Tutakapokuwa tunalia mwaka ujao baada ya kura kuibiwa ama watu wazee kuingia bungeni tena, tutakuwa tumeangusha watu wengi sana. Kwa hivyo watu wa rika langu na kwenda juu, bwana tuondoke. Vijana tunawahitaji katika bunge, na mambo yamebadilika wazee. Mzee wa rika la Oburu Odinga bado ni seneta. Ai jamani, wazee wazee, ondokeni, vijana waingie wafanye kazi. Na ninyi vijana, you guys, tunaenda kuanza mijadala jioni. Kila jioni tutakuwa na mjadala mbalimbali, na mijadala tunayoanza kuianza hapa ni mjadala wa viongozi wapya, viongozi vijana, viongozi na maono yao, na manifesto zianze kuja. Hebu tuanze kuwa na manifesto ndani ya akili zetu, maana uongozi sasa unapaswa kuondoka kwa hao wazee na kuja chini. Na zaidi ya yote, tutakapo tukitafuta huu uongozi, mimi nitaomba tu ya kwamba tusijaribu na tusiondoke na tusiende mbali na Mungu, tuende kuweka maadili vizuri. Wazee wametudanganya kwamba wako kanisani. Mwangalie rais wetu alipochaguliwa, tulipopiga kura, alikuwa ni mtu Biblia na yeye na Biblia. Sasa kando kabisa. Kwa hiyo ni wakati wetu, ni wakati wenu, not si siasa, si wakati wa vijana. Hebu tuamke na twende tujitafute kura, twende tuingie katika wakati wa mabunge yetu kufanya mijadala na watu wachanga umewadia. Nasema hii kwa sababu ukiangalia bunge kama la Rwanda baada ya genocide, very many people na bunge ziliingia. Hata sasa bunge ya Rwanda ina wazee wachache sana, lakini mambo yanaendelea. Kwa hiyo wewe kijana 26 years, 27, 30, 35, hapo 40, maybe kurudi chini, those guys ambao wametoka university, twendeni nje bwana, tutafute kura. Na mimi naingia katika maward zote, tunaanza kutembea katika ward mbalimbali, tukiendelea kutafuta MCAs. Pia tutaanza kutafuta, niko na wiki 2 za kuanza kutafuta MCAs wa wards, na nataka 1400, those are wards in the country, 1400 nitakuwa nikikupatia idadi kamili ili tuweze kupata viongozi. Kwa hivyo nikipata mtu mmoja katika constituency nitakuwa tunazungumza juu ya vijana 330, 390, yes, 390. Tutafute senators. Senators they only 47, hatuwezi kosa. Women rep hatuwezi kosa, at we need 47 hatuwezi kosa. Alafu kutoka hapo sijui wewe ni nani, mimi hata mimi najua niko wapi. Twende nje, maana yake tunataka kubadilisha nchi hii. Hii ni Jicho Fichuzi.